President Ruto's administration is determined to reverse the gains we have made in devolution.
As the normal citizens, we are not getting the services, bestowed to the devolved government.
Tumekuwa na hii national government tangu enzi za ukoloni, na tumeona kuna sehemu zingine hata shule hakuna.
Hello, good people. Welcome to Vibe Mtaani. My name is Maria Jones. Years after the implementation of devolution by the 2010 Constitution, questions have emerged on its efficiency, and I want to find out from the people if reverting these services to the national government will improve service delivery. Let's go. Do you think devolution is working?
County government zingine zinajitahidi sana, zinatengeneza mashule, zinatengeneza barabara, na yote ni maendeleo ambayo yanaletwa na county government. Kwa hivyo hatuwezi sema national government tunaweza iachia mzigo wote, hatutaona chochote kikitendeka.
I think they should just make the county government efficient, empower it and make its functions be well defined, the right budget.
Ministry ya Health irudi national government, itoke kwa county government. Juu nikilinganisha hizo huduma vile zilikuwa zinatolewa hapo nyuma na saa hizi, si naona tu ni heri irudi national government, in that mtu anaweza access kushinda kwenda huku kwa county government. Ni ngumu kupata hizo huduma kwa urahisi,
Kuna maeneo mengine humu nchini ukitembea mpaka wa leo hautapata barabara ya lami. Kuna maeneo mengi hautapata hata ile barabara ambapo gari inaweza pitia ikiingia kule ndani. Na kwa sababu ya serikali za ugatuzi tunaona kuna sehemu ambazo mwangaza umeanza kufika kule, na ni kwa sababu ya ugatuzi.
Rural roads are under county governments. So in fact, this government must scrap what we call Kenya Urban Roads Authority, and it must also scrap, abolish Kenya Rural Roads Authority. KURA and KeRRA must be scrapped. We must only remain with the KeNHA, Kenya National Highways Authority, which is under the national government. But KURA and KeRRA must be scrapped because now we have devolution and we have county governments, and those small roads in the rural areas must not be managed by the national government through KURA and KeRRA. Those two institutions must be scrapped immediately. We want to see devolution being implemented in letter and spirit, and we shall not allow President Ruto, we shall not allow him to take us an inch back in matters devolution. We shall resist that.
So do you think we should reduce the number of counties from 47?
Counties should be reduced to 8. We must go to the former 8 provinces, which are currently the 8 regions of Kenya. We don't need 47 counties because even as you can see, we have 47 counties, but the counties have already themselves have merged into blocks. We have the Lake Region block bringing around 12 counties together. We have the Jumuiya ya Pwani County block. We have, I mean, counties are coming together, forming blocks, because it is not viable to run a county, one single county, without relating with the other counties.
sababu hata naona tu ni kuongeza tu ushuru na malipo tu wafanyakazi kuwa mingi, mwananchi wa kawaida kuna kitu anafaidika. Juu saizi hata ukiona hapa kuna watu wengi wamekaa hawana kazi licha ya kuwa na county government.
I don't think anything will change. Even after they reduce the counties, nothing will change.